Mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu napenda kukusogezea issue zilizo trend mtandaoni hivi punde bana, baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kupitia interview ya Wasafi pale kwenye kipindi cha The Switch kuwa yeye ni msanii namba 3 AFRIKA kwa ubora. Yeye ni msanii namba 3 AFRIKA kwa ubora. Yalikuja mambo mengi, walikuja mabishano makubwa, vilikuja vitu vingi mpaka tukaamua kwenda ku Google ili kuthibitisha hilo, lakini bado tulithibitisha, lakini bado mambo ni mengi, bado mambo ni mengi, muda ni michache. Baada ya wakazi kubisha kuwa Diamond hawezi kuwa msanii namba 3, na Mwijaku kaungana na kauli ya wakazi bana kwa kusema kuwa Diamond hawezi kuwa msanii namba 3. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku amedai bana kwamba Diamond hawezi kuwa top 3 kwa wasanii wakubwa AFRIKA. Diamond hawezi kuwa msanii namba 3 kwa wasanii wakubwa AFRIKA. Walioenda ku Google na kuposti za Google wamekosea maana ya kusearch. Yani wamekosea maana ya kutafuta. Yani walikosea jinsi ya kuandika kutafuta. Lakini Mwijaku alikuja na kuzungumza ya kwamba Diamond ni msanii namba 3 kwa umaarufu. Diamond ni msanii namba 3 kwa umaarufu AFRIKA, na sio Diamond ni msanii namba 3, yani ni top 3 kwa usanii, yani kwa wasanii walio bora, ni bora AFRIKA. Diamond hawezi kushika namba 3, lakini anashika namba 3 kwa sababu ya umaarufu. Diamond bana alizungumza kuwa Diamond ni msanii maarufu na sio msanii mkubwa. Mwijaku kupitia interview yake hivi leo amezungumza hiyo. Hebu tuende tukatazame interview ya Mwijaku afu kisha turejee.
She top 3 hayupo. Nyinyi mmeenda kugugo watu maarufu. Jamani, mimi nina degree mbili wapumbavu, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Degree hizi mbili na kozi nilizosoma ni nzito. Tunaposema tunaenda kusearch mtu maarufu, hata wewe ukienda pale kuangusha mzigo round about utakuwa maarufu. Nenda kasearch mwanamuziki bora, wanamuziki bora 10 AFRIKA, kasearch wanamuziki. Tofautisha na mtu maarufu. Ukisema mtu maarufu leo hata kufanya unaweza kupata maarufu pale.
Umaarufu unakuja na nini kwa Diamond?
Upumbavu wa wanawake. Umeenda Kenya umegusa, Uganda umegusa, huku umegusa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tukija tuema tujue kutofautisha kitu mtu maarufu na msanii. Mfano huyu hapa Masire ni msanii. Huyu ni msanii full package. Anaandika, ana produce, ana mix. Ni full package. Huyu sasa msanii. Lakini wewe kuta tu
Baada ya kutazama interview hiyo inachekesha na kufurahisha sana baada ya Mwijaku kuzungumza baada ya kwamba yeye hakubaliani na Google. Yeye hakubaliani na Google kuwa Diamond bana ni msanii namba 3, lakini wadau na wenyewe walishusha komenti. Huyu jamaa, komenti hii hapa alisema huyu jamaa kitendo cha kumpa ubalozi pale Wasafi Betting ilishamaliza upinzani wake dhidi ya Mondi. Huyu jamaa kitendo tu cha kupewa ubalozi pale Wasafi kilimaliza upinzani, yani kilizofisha upinzani wake yeye kwa Diamond bana. Lakini huyu hapa alisema Harmonize, ila sasa wewe degree Harmonize la saba, wewe degree na umebaki kuwa chawa wake, kana unang'ang'ania tu eti degree. Acha utoto wewe, zungumzia hela. Acha utoto wewe, zungumzia hela bana. Acha utoto wewe, zungumzia hela. Lakini huyu hapa bana aliendelea kushusha komenti, yani miandishi inatukanwa wapumbavu bado imo tu. Yani waandishi wanatukanwa wapumbavu lakini bado wamo tu, ni kazi yao, ni kazi yao, lazima waendelee. Degree mia mia na inafanya kazi kwa pani tu, acha ushamba wewe. Degree mia, degree mia, yani huyu sasa yeye amesema na degree 2, lakini huyu kamuongezea akawa na degree 100 zinafanya kazi kwa pani tu, acha ushamba wewe. Lakini huyu hapa aliendelea, nchi hii ya watu wabishi sana, wanabishana na Google. Nchi hii ni ya watu wabishi sana, wanabishana mpaka na Google. Yani hii nchi ndo kama unabishana na redio bana. Nchi hii ni ya watu wabishi sana. Lakini huyu hapa bana Alizungumza akaenda top, akaenda kugoogle kabisa, akaleta listi top 3 ya wasanii wakubwa AFRIKA. Wa kwanza ni Wizkid, wa pili Davido, wa tatu ni Diamond Platnumz. Wewe una degree 2, mwenzako kaishia la 7 na ni bilionea, na wewe mwenye degree chawa. Unaona, wewe una degree bana 2, lakini mwenzako kaishia la 7, lakini mwenzako ameishia la 7 ni bilionea, wewe ni chawa. Chizi. Mimi nilifikiria, nilikuwa nambishia Baba Levo aki Mwijaku, huyu hapa anasema Mwijaku ni chizi, nilikuwa nambishia Baba Levo kusema kuwa sababu ya mademu, kwa sababu ya mademu bana Diamond Platnumz bana yamemfanya kuwa namba 3. Wewe je, Mwijaku unafikiri hivyo? Kwa nini unafikiria hivyo? Kumbe ilikuwa naongea na wapumbavu. Kumbe nilikuwa naongea na wapumbavu kama nilivyoitwa. Kumbe nilikuwa naongea na wapumbavu kama nilitaka kushangaa maana mie nilijua naongea na waandishi wenye kujitambua. Kumbe naongea na wapumbavu kama nilivyowaita. Kumbe naongea na wapumbavu kama nilivyowaita. Nilitaka kushangaa maana mie nilijua naongea na waandishi wenye kujitambua. Kumbe anaongea na wapumbavu. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Atuambie namba 3 AFRIKA ni nani na ni yupi na ni wa nchi gani? Atuambie msanii namba 3 wa AFRIKA ni nani na ni yupi na ni yupo nchi gani? Huyu hapa mwingine alisema sasa kama hujui kichaa sasa, Sasa kama hujui kichaa, Mwijaku ni kichaa bana. Lakini huyu hapa aliendelea, degree zako ni za bure, tafuta hela. Lakini huyu hapa mwingine alisema mama anamuuliza baba, baba kaenda wapi? Mama anamjibu kaenda kazini. Anamuuliza kazi anayoifanya ni uchawa. Ni jambo la kusikitisha sana, mtu mwenye degree zake 2 anafanya kazi ya uchawa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, naomba ushushe komenti yako hapo chini ya kuje Mwijaku, je kweli Diamond ni msanii namba 3 AFRIKA au tusikilize maneno ya Mwijaku kuwa Diamond ni msanii maarufu namba 3 AFRIKA? Shusha komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.